Kwa majina naitwa Ismail Omari Mkwinda, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa samaki soko la Manyema. Kwanza kabisa nataka tuseme tu kwamba wafanyabiashara wa samaki wamekuwa kama ya watoto yatima. Kitakwimu, karibuni masoko 6 ya manispaa ya Moshi wafanyabiashara wa samaki wameshahamishiwa huko. Na soko la mwisho kuhamishiwa wafanyabiashara wa samaki lilikuwa soko la Pasua. Lakini baada ya kuishi pale kwa muda wa miaka 3, biashara ikawa mbovu, watu wakakata mitaji yao, tukaomba turudi mjini, tukarudi maeneo ya soko la Mbuyuni ambapo ndipo tulipokuwa kabla ya kwenda Pasua. Lakini kumekuwa na mkanganyiko. Nasema mkanganyiko kwa sababu kila kiongozi anayeingia madarakani, watu wa kwanza kuwatizama wanawatizama watu wa samaki. Hatuwaelewi kwamba wanatutizama sisi kivipi. Aidha inawezekana wanatizama kisiasa kwa manufaa yao au kwa ubinafsi wao, sisi hatuelewi. Sasa sisi wafanyabiashara wa samaki, kama wafanyabiashara wa samaki kwa ujumla wetu, hicho kitu kinatupa shida kwa sasa hivi. Tunataka kujua kwamba serikali au manispaa wana tatizo gani na watu wa samaki mpaka wawahamishe kila siku. Na tunataka tuwaambie tu kweli kwamba sisi hatuko tayari kuhama kwenda soko la Pasua. Kama kuna mpango wowote uko ndani ya manispaa wa kutunyanyasa sisi, tunaomba huo mpango usiwepo, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna moyo, lakini pia tuna nyongo. Itakuja ifikie siku nyongo zichafuke, alafu itokee balaa. Hatutaki kufanya balaa na serikali. Sisi serikali tunaiheshimu, tunaipenda, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais katika maongezi yake ya kuwaondoa watu barabarani alisema wale ambao wako maeneo salama waachwe. Kuna tatizo lipi hapa? Wanataka kufanya nini hapa mpaka wanatulazimisha tuondoke? Tunatoa tahadhari kwao waliopo, na tunajua kuna viongozi wengine wa soko hili wapo katika eneo hilo. Tunatoa tahadhari kwamba endapo kutatokea tuhamisho kwa nguvu, kuna mambo mawili ya kufanya. Kwanza tugome, lakini ikishindikana tunataka hao walioko hapa kwenye hichi kitalu ndio watakaogaiwa hii nafasi. Tunaomba watu wache, tunaomba na sisi ni binadamu tufanye biashara zetu hapa.
Lakini nimeshangaa leo kuja hapa tunakuta vibango vimewekwa kwamba sisi tumepewa siku 9 tuhamishwe kwenye hili soko. Jamani, mimi kama mama, kwa watu wote waliotajwa hapa, wae ni meya wote wa Moshi, ninawapenda. Lakini kifikia kwamba tunahama Manyema, mimi aheri nife kuliko nihame Manyema. Lakini biashara ya kuambiwa leo tuzungushwe tena turudi Pasua, jamani, sijaafiki.
Kama ushirika umesajiliwa na ukakaa vikao ukaomba tukapewa, ina maana gani wasituandikie sisi barua na kutuita kwenye vikao? Makosa yetu ni yapi? Tumewakosea nini manispaa? Mimi sioni kwamba tumewakosea, bali wao ndio wanatukosea, ili tumuchukie umati wote huu zaidi ya watu 3,000 wanaohudumiwa hapa mkoa mzima. Na tulikubaliana kwenye vikao kadhaa wa kadhaa na mkurugenzi wa manispaa kutoka Pasua kurudi hapa, tumekubaliana kwa sababu ashajua kule miundombinu ya usafiri kwanza hakuna. Msimamo ni kwamba tangazo hili kwanza ni tangazo sisi hatujalikubali, ni tangazo feki, kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa ushirika wa kuvua na kuuza samaki sijaweza kuitwa na kukaa na manispaa kama tulivyokuwa tunakaa. Hili tangazo linakuja tu sokoni na likuta limebandikwa. Huo ni uvamizi wa kijeshi ambapo nchi yetu haitaki.
Uamuzi wa halmashauri mimi naunga mkono kabisa, wala siwezi kutetereka na wala siwakwepi kwenye hilo. Hilo soko wanalosema hawalipendi ni soko ambalo liko mahususi kwa ajili ya uuzaji wa samaki. Ni soko ambalo liliandaliwa na lina miundombinu yote kwa ajili ya samaki. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara ambaye hataki kwenda kule, kwa kweli utakuwa ni ukiukaji wa maelekezo. Na sisi tunachokifanya ni kuendana na maelekezo ya upangaji wa biashara kwenye miji. Tusingependa biashara zizagae holela holela. Kila biashara ni vizuri kajulikana eneo fulani lina biashara gani. Ndio maana ya kuwataka waende kule, kwa sababu ndio eneo lililoandaliwa mahususi.
kwa ajili ya samaki. Mbuyuni mnajua kuna biashara gani, Manyema nayo ilipangwa kwa ajili ya biashara aina fulani. Kule Memorial na kwenyewe kunajulikana biashara gani zinakwenda kule. Nadhani mmezunguka mmeona Memorial kwamba ni aina gani ya biashara ambayo iko Memorial, aina gani ya biashara ambayo inatakiwa kuwa sehemu fulani, kuna sehemu ya matunda, kuna sehemu ya mboga mboga. Kwa mpango ambao umeshaandaliwa na manispaa mimi siwezi kupinga na naunga mkono. Na mimi bahati nzuri na taarifa za mipango yote iliyokuwa inaandaliwa na manispaa kwa ajili ya kuwapanga wafanyabiashara. Kwa hiyo kwangu mimi ningeshauri na ninyi kwenye taarifa zenu mwasisitizie waende huko, na mimi nasisitiza waende huko, wala wasikatae. Atakayekataa basi ataonekana amekiuka maelekezo na mipango ya manispaa.